Naam, mambo vipi, mambo ni aje? Wewe ni mfanyabiashara na una swali ambalo hukuwa unalipatia majibu. Wafanyabiashara wengi wapo wanauliza kwamba matangazo huwa yana faida gani katika swala zima la biashara, wakati mambo mengine yote huwa yanaendelea na biashara huwa zinaendelea kufanyika. Leo hii nipo nitakuambia ama nitakujibu juu ya swali hili, wewe ukiwa mmoja wa wafanyabiashara ambao umejiuliza ama mmejiuliza kwa muda mrefu sana na mmekuwa mkikosa majibu ya swali hili. Swala zima lililopo ni kwamba matangazo ya biashara huwa yanasukuma ama yana boost biashara yako. Kama ulikuwa unauza ndani tu, basi huwa unafanya biashara za ndani na nje ya eneo ambalo ulilopo. Kwa hiyo biashara huwa inahitaji matangazo kwa ajili tu ya kukuza na kufanya ama kumwaminisha yule ambaye anakuja kufanya biashara na wewe. Ni kwamba vile ambavyo unafanya shughuli zako za kila siku na pindi ambapo unaamua kufanya matangazo, mteja wako huwa anakuwa anaamini bidhaa yako pale tu pindi mara tu utakavyoamua kuitangaza biashara yako na kuiweka mtandaoni. Kwa hiyo utakuta mteja huwa anatoka na wazo mbali baada tu ya kuliona tangazo lako mtandaoni kwamba unauza bidhaa hiyo, na yeye moja kwa moja itakuwa ameipenda hiyo bidhaa ama itakuwa imeshamvutia hiyo bidhaa. Kwa hiyo direct atakavyotoka huko atakakotoka ni kwamba atakuja kwako na kuhitaji hiyo bidhaa ikiwa ametoka mbali sana na kufuata bidhaa yako hapo ulipo. Kwa hiyo itakuwa umeuza bidhaa ndani na nje ya mahala ambapo ulipo. Na pia huwa kwa kuzingatia vitu hivi huwa inafanya watu walio mbali wafahamu kile unachokifanya, na vile unavyoamua kuingia mtandaoni na kufanya matangazo ya biashara, basi humsaidia mtu kuamini kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo mtu huamini bidhaa yako kulingana na vile jinsi ulivyoibrand. Biashara nyingi huwa zinahitaji matangazo kwa maana ya branding, na ndio maana ukifuatilia wafanyabiashara wakubwa wote huwa wanahusika katika swala zima la branding na matangazo ya biashara. Asante. Nilikuwa na kuelekeza hilo tu. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe katika chaneli hii ili ufahamu mengi ambayo umekuwa ukijiuliza na ukakosa majibu. Hii ni Kijag TV Update.